Pata shika vurugu na visa, yani tabu. Kila kukicha pata shika vurugu na visa, yani tabu. Kitimtimu mama, ah, oh, ah. Kitimtimu mama, eh, oh, ah. Kitimtimu mama, eh, oh, ah. Kitimtimu mama, eh, oh, ah, eh. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Mala ho, mala he, mala hi, mala ho, mala ho, mala he, mala hi, mala ho. Ah. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Kitimtim mama, oh, kitimtim.
Anza kuongea huko. Sasa hivi umekuwa bubu.
Na hapa kwa uhakika zaidi unatoka na mama, Pili na Daa Zuu, mnaingia wote.
Bampa tu bampa.
Na mimi Kitu kwenye beseni.
wewe ya nini? Naomba akae hivi. Shor shor. Tukiingiza hicho kidubuana tukione.
Chap chap chap. Usije ukatuchochea kwenye sinki.
Jamani, kwanza mimi nilikuwa nawatania tu. Yaani siku zote hizo tulizokuwa tunaishi hapa, ni useme tu ukweli. Nilikuwa tunawatania kwa sababu kwanza hata sijawahi hata kumzuru mtu wala sijawaga na shida ya kumzuru. Ndio hivyo, yani ilikuwa kama masiala tu mwenyewe nilivyofika, nilivyoona utaratibu wenu wenyewe mnavyoishi kwenye nyumba.
Masiala unatuletea sisi, sisi tuna masiala na wewe.
Sisi tunakujua sisi.
Kwa hiyo ulienjoy.
Hebu tuambie kwanza hiyo mimba wewe unayo una? Maana naona maneno yanakuwa mengi. Mimba unayo una?
Ana.
Nilijua tu. Mimba gani ya siku tatu?
Mimi hapa sina mimba.
Daktari wa Mirembe wanaondoka.
Oh. Na nyie mlikuwa mmekaa tu mimba siku tatu ili wapi kaonekana? Kwa hiyo ulienjoy maisha ya watu tu, kaenjoy kukaa na bwana wa mtu. Si ndio? Alafu ninakuja mimi mwenye mume una enjoy kunyanyua mdomo na kununua viwembe, si ndio? Ananyanyulia mdomo sasa mimi nitampasua.
Basi
tunatafuta suluhu.
Wewe wote wako upande wako, watu wote.
Mimi hapa hata hicho kiwembe.
Sawa, Mimi siawezi. Mimi ni mtu mwema. Niko upande wako. Ondoka.
Na mimi hivyo hivyo. Wewe ondoka.
Ondoka.
Zunde.
Short and clear. Come on, back
Jamani, lakini mimi hapa sasa mimi naenda wapi?
Kwenu.
Sasa mimi hapa
Zunde.
Zunde.
Njoo na panga. Zunde na panga.
Kesi sasa.
Panga liko wapi?
Nimeliacha pale pale.
Achana naye. Ondoka.
Sepa bana.
Aondoka tu kiroho safi. Hiyo kesi sasa.
Basi ondoke sasa.
Nilikuwa nasema hivi, ni mimi tu nilipenda ninavyoishi na mimi ndio maana hivyo, lakini mimi mbona sijawahi kumzuru mtu?
Hatujapenda unavyoishi. Hatujapenda.
Ondoka, ondoka, mtoeni, mtoeni huyo.
Akaangukiwa na container mbele.
Yatima, yatima, yatima kitu gani?
Mke wangu Zuu, labda niseme tu nikupe hongera kwa kazi uliyoifanya kumtetea kaka yako kwenye misingi iliyonyoka mpaka umeona kwa huru.
Big up.
Hongera.
Unajua Masantula watu wanashindwa kuelewa. Damu nzito kuliko mma.
Maji.
Sio unanielewa?
Ndio.
Kwa hiyo mimi kumtetea kakaangu ni kitu cha kawaida, alafu yule mimi kakaangu damu moja, tumbo moja.
Sawa,
lazima nitapoona anaingia kwenye matatizo, mimi nipigane, ni fight ili yeye aweze kukaa kwenye sehemu nzuri, kwenye amani ya roho. Sababu yeye akiwa na amani ya roho na mimi nakuwa na amani ya roho na familia nzima inakuwa na amani ya roho. Sasa kwa nini tujitie majaka moyo wakati vitu vinawezekana? Na ndio maana mimi nikaamua kufanya vile.
Hapo sasa ndio Zunde atakapojifunza na ajifunze kuchukua wanawake ovyo ovyo. So unaletewa mwanamke it's okay.
Sawa. Yaani hilo linakuwa ni kama somo kwa hili lilotokea hili la mwisho.
Somo.
Hilo kwake ni kama somo tena kubwa. Hata ikitokea Pili ameondoka, mimi naamini hatotaka tena mwanamke wa ovyo ovyo.
Atakuwa kwenye misingi iliyo nyoka.
Kweli kabisa.
Bwana.
Kwa hiyo hilo ni swala la kujipongeza sisi kama familia. Kiukweli, na kwenye kupongezana kuna aina nyingi. Wao watapongezana kivyao na sisi tutapongezana kivyetu, kwa sababu sasa hivi familia ina amani, furaha, no majonzi. Sijui tunaelewana Masantula.
Yaani no disturbance. Wafipa wanasema Vitu no kukangala kulukalanganye kuti fyoko ene vyatu vya ovyo ovyo vyapita.
Na wazungu wanakwambiaje flight mode?
Ah. Ndiyo, na kwenye simu lionaga hiyo
Ukiingia kwenye ndege unaweka flight mode ili usumbufu kuwe hamna. Kwa sasa hivi tumetia flight mode.
flight mode. Ah!
Flight mode.
Flight mode.
Haya.
Njoo. Njoo na jambo kidogo na wewe kidogo.
Umesikia mwanangu Masantula? Ibani. Umesikia ndugu yangu Masantula? Huyu binti bwana siawezi. Mimi nilimpenda sana. Ila kajaribia yeye mwenyewe. Ah. Unasikia? Ngoja nikwambie. Kajaribia kutoka nini ujue? Uswahili mwingi na vitu vingi anataka kuvifanya fanya kwa wakati mmoja huo huo yani. Sio umekuwa mtu aina gani?
Wewe achana na mambo, wewe ushakuwa mtu mzima. Unaona bwana, huyo siwezi mwenyewe huyo. Kaita mambo kibao. Kanifanya mpaka niingie kwenye utata, yani kwenye ugomvi ambao haupo, nimeingia kwenye utata ambao eleweki, ambao angalia tunapigana pigana mimi na mke wangu Zuu, sisi wa kuvaa dela moja. Kanivisha dela moja na Zuu baba. Tunavaa dela moja.
Mnakimbia kama riadha.
Soma kibao. Soma kibao. Sio mambo mazuri, umeona bwana? Kwa sababu kuna vitu vingine vinatakiwa viende kwenye mlolongo ulionyoka. Mimi sio kuingia kwenye matatani kwa sababu ya huyo huyo siawezi.
Siawezi.
Umeona bwana?
Na familia kaiparaganyisha. Ibani. Hey. Masantula.
Sasa mimi cha kufanya kwa sababu sasa hizi nyumba hii hapa ilikuwa imetoka kwenye mlolongo ambush, lakini sasa hivi iko kwenye amani. Wewe kikubwa Baba Juma, inatakiwa ndio mtu wa kwanza kuweka kitu ambacho kitampendeza Mwenyezi Mungu na kuweka amani katika hii nyumba. Wewe ndio kuombea hii nyumba sasa ikae kwenye mihimili na mstari ulionyoka, na watu wanaoishi hapa wakae kwa amani na upendo.
Amani, upendo na mshikamano.
Ndio
Yanakuwa yanayopita si ndwele. Tugange yajayo.
yajayo.
Masantula, kuna muda unakuwa unaongea point sana ndugu yangu.
Mimi simezaliwa checkpoint.
Sasa okay. Sasa Masantula, kitu ulichoongea mimi kimenigusa.
Kitimtim, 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 jamani kitimtim. Kitimtim, kitimtim, mama, kitimtim, jamani kitimtim.
Na siku zote yanapokuwa yanatokea majanga, wanaambiwa wainjilisti, mapasta, mapadri.
Ndio. Ndio.
Na jamani, yeye limetokea tikisiko sehemu fulani.
Ndio. Ndio.
Tuombe.
Ndio.
Tuiombee nchi yetu.
Ni kweli. Ni kweli.
Tuombee Tanzania.
Ni kweli.
Na watu mnakuwa mnaomba, majanga yanakuwa yanafanyaje?
Yanakuisha.
Hata corona watu tumeomba, imefanyaje?
Imeisha.
Imekwisha. Masantula, fumba macho tukaombe.
Naam. Muda mrefu sana shafumba.
Baba, nasema asante. Angalia vijana tumesimama mbele zako Baba.
Amen.
Tunakwenda kuvunja mafarakano yote sasa.
Hallelujah.
Tunakwenda kuvunja unafiki.
Amen.
Ukatusafishe, ukatutakase, tukawa wapya kama theluji.
Hallelujah. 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 Amen.
Haleluya.
Hallelujah. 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 Hallelujah.
Pili, mpenzi wangu, kiswaswadu wangu, najua tumeishi katika mazingira magumu sana, kitegemea kwamba yule mwanamke labda mimi nilikuwa nampenda au alikuwa na ujauzito, lakini Mungu ni mkubwa, ametuonyesha wazi kabisa kwamba hajakuwa na ujauzito, na wewe pia umejionea kwamba mimi sijampenda na nilitafutiwa na kina Masantula. Nisirudie vitu vingi sana kwa sababu sijapata nafasi ya kuzungumza kama ninapozungumza leo. Kwa heshima na taazima, kama mme wako kipenzi, naomba Kuombe msamaha. Ufungue moyo wako. Uniamini kama ulivyokuwa unaniamini zamani. Sitorudia ujinga kama ule tena. Nitakuwa mwema kwako, nitakuwa mtu mzuri kwako, nitakuwa nakusikiliza, nitakuwa nafanya kila kitu ambacho unakihitaji.
Muongo.
Kweli.
Muongo.
Kweli mimi si naongea kwa nini moyo wako au moyo wangu?
Wewe ni muongo.
Na naongea kweli jamani baby.
Na ile mimba kama ingekuwa haijaonekana vile sikufanya juhudi, wewe ungekuta bado umemng'ang'ania yule mwanamke. Kwa hiyo wewe ni muongo.
Aka mimi hapa nilichokuwa nakifanya ni kwa kumpelea mbele aondoke, wala sijakupa nia naye.
Kwa hiyo ameshaondoka, wewe bado unanipenda kabisa kabisa.
Mpaka nimekupigia magoti baby. Mpaka nimekupigia magoti nakupenda.
Kabisa kabisa. Usibadilike Zunde, unajua tumetoka mbali.
Mna mwenyewe roho ilikuwa inaniuma kweli tunavyopishana pishana bafuni kule.
Unajua
Mara anataka kuingia, mara anataka atoke, mara afanye nini.
Kwa hiyo tumesameheana. Mimi nimekusamehe Zunde, lakini kwa sababu najua ndo ndoa zina milima na mabonde. Mimi sio msafi sana, wewe sio msafi sana. Lakini ikija kwenye swala la situation kama hii, mimi nimekusamehe.
Kweli.
Tubadilike.
Kweli kabisa.
Tubadilike Zunde. Mimi nimekusamehe kutoka moyoni. Ila sitaki nikusikie wewe tena sijui una mwanamke mwingine au sijui umeleta au usikie huyu karudi amesema sasa hivi tena umempa ugonjwa wa moyo, unataka kupanuka, unataka kuchanika. Au yule mwingine aliyokuwepo hapa yesi hawezi akamtoa naye akaja tena akanini wewe kwa upande wake. Yameisha, yameisha, tunayafukia, tunaanza maisha mapya.
Asante, nashukuru.
Mimi hapo nakusamehe mume wangu.
Ninyanyua basi kama kweli nisamehe.
Chibaba, chibaba wangu, chibaba.
Hapo kujuko.
Aya, amka mwana chibaba wangu. Hapo sawa, na kwa maisha mazuri tumeanza.
Sasa asante kwa kunisamehe.
Asante my love.
Naomba turudie mwanzo wa picha.
Picha gani tena?
Kwa nini uliondoka katika hii nyumba ukajifanya unaniachia barua alafu unaenda kwa mwanaume mwingine unakuwa kama kijana mke fulani kisichojielewa? Nataka unieleze. Na kupiga na kupasua.
Jamani Zunde, unanichezea picha huko?
Sio nakuchezea picha, nakwambia kweli nakupiga.
Zunde, ngoja ngoja kwa Zunde, si tumesameheana hapa sasa hivi.
Kwa nini uliondoka? Kwa nini uliondoka?
Zunde, si tumesameheana.
Mimi nimeomba msamaha kimpango wangu. Kwa nini uliondoka?
Zunde jamani, ngoja nikwambie Zunde, ngoja nikwambie mume wangu, ngoja nikwambie.
Na kuzabua.
Tumesema tunasameheana, wewe mbona umeanza?
Mimi unanichukuliaje? Unanichukuliaje? Mi boya?
Mimi sikuchukui chochote. Wewe sio boya, wewe sio boya.
Mi boya?
Zunde, lakini si tumesameheana, mbona uko hivi?
Hii nyumba ya nani?
Ya mimi na wewe. Ya mimi na wewe.
Sasa kwa nini unaondoka? Huko ulikwenda ulifuata nini?
Mimi ni si nilisema naenda kufuata hicho kibabu.
Hicho kibao. Aha, kwa hiyo mimi hapa sikufai.
Ngoja nikwambie Zunde. Wewe unanifaa. Lakini wewe uliniuzi ukanikera, lakini tumeombana msamaha. Mimi nilivyorudi nimeomba msamaha. Wewe
Wewe mimi nilikuuzi sehemu gani? Nimekuuzi sehemu gani? Au ungekuja hapo ungekuta mimi nimejinyonga, nimejiua, afu nimeandika barua kubwa. Ungerudi hapo ungepata faida gani?
lakini Zunde, basi nisamehe mume wangu, mbona mambo ya kawaida
Siwezi kukusamehe, nataka namba ya hicho kibabu.
Sasa sio namba ya kibabu ya nini?
Nataka niongee naye live.
Bwana usinisumbue. Huyo kibabu kashakufa. Huyo kibabu kafa kwa sababu ya pressure. Na tushasameheana na wewe una makosa vile vile. Usije ukanipandishia. Usije ukanipandishia.
Wewe mwanamke umefanya kitu kibaya, nataka namba ya hicho kibabu.
Basi tumalizane.
Nataka nizungumze naye kabisa. Hebu niachie.
Tumalizane.
Wewe niachie.
Zunde, mbona tunafika huko jamani kama
Niachie. Usiniguse. Utalala sebleni, nitalala chumbani.
mume wangu tusifikie huko.
Nakwambia kabisa. Hebu niache.
Zunde, ngoja kwa
Niache, niache.
Zunde, mbona sina namba yake?
Nataka namba ya hicho kibabu. Si umesema wewe ulisema wewe
Mbona mimi sina namba ya Siawezi? Mbona mimi sina namba ya Siawezi?
Yesiweza na usu nini?
Wewe mbona yangu mimi ananihusu nini? Zunde, wewe kwa kama una bipolar, tumeongea tumemaliza, namba ya kibabu ya nini?
Yaani kuna mambo anaweza taka kuchosha mpaka mwili. Mtu mwili ukawa unakuuma.
Yaani mimi haiwezekani.
Ha?
Yeye anajifanya sasa hivi eti ndo anajidai anapandisha maneno. Hivi nyie hii nyumba hii nyie mna shida gani jamani?
Taratibu Pili bana, hebu taratibu. So unakuja kwenye uko kaya yangu alafu naanza kunipa maneno.
Ngoja ni kwa mimi sielewi, yani hii nyumba kuna mtu atakuwa ameiloga ndugu yangu. Kailoga pwa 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 na madawa. Yaani tunaongea. Samahani nimekuja kwa jazba. Ni kweli nina jazba ndugu yangu. Asante sana, tushamaliza mambo yetu. Sijapata hata muda wa kukushukuru. Shoga yangu asante, tumemaliza jambo hili. Lakini limekuja jambo jingine. Na kama unavyojua kifua changu sasa hivi kimekaa hivi kifupi, hakiwezi kuhifadhi mambo mengi. Ninavyokuambia Daa Zuu yameisha. Mbona unakunjia hivyo mdomo?
Kwa sababu umeyataka, ungekuja vizuri basi ningeukunjua mdomo. Sasa toka, ingia kwa usalama na uzuri ndo tuweze kuelewana.
Daa Zuu.
Karibu shoga yangu.
Ma, ndizi.
Ndizi. Sasa mambo si kama hayo.
Daa Zuu yamenikuta.
Mm.
Yamenikuta ya kunikuta.
Mhm.
Tumeongea na Zunde vizuri, tumemaliza. Zunde kaniomba msamaha kwa yaliyotokea. Nikajua mwanaume wangu kasharudi kwenye reli, mwanaume wangu kashakaa sawa.
Mm.
Ndugu yangu kama mimi nimekusamehe kwa sababu sio akili yako, si hawezi aliku chibadanchi.
Mm. Kweli. Alikuroga ndio.
Ehe, yameisha. Kaniambia umenisamehe Pili, nikamwambia yeye.
Mm.
Asilianzishe.
Ha?
Eti nataka uniambie ulikuwa wapi? Uko kwenye hicho kibabu, nipe namba ya kibabu, sijui nini nini, nitakuua. Zunde anataka kuniua mimi leo? Ghafla Bimvupu atakuniua, hajione mambo aliyokuwa ameyafanya. Eti ghafla, unaona ulivyoshangaa na mimi ndo nilivyoshangaa hivyo hivyo.
Mimi nashangaa kwa mengi, nashangaa wewe kwenda kumind kitu kama hicho. Eh? Zunde yuko sawa. Zunde yuko sawa kwa sababu Pili, haiwezekani wewe kweli ukaondoka huko alafu ukataka kurudi hapa na ukirudi mtu asiongee. Wewe unataka kumfanya kakaangu zezeta au mwenda azimu.
Yeye anachotaka kuongea ni kitu gani?
Umeondoka kwanza bila kumwaga, alafu cha pili umerudi hapa unataka kujifanya kama vile mmiliki wa nyumba, yeye mwenda azimu kwamba akae tu.
Nimeondoka sijaaga. Sijaaga, si nimeacha barua.
Eh? Yaani wewe uende huko, uende kwa mwanaume ukae huko. Sasa barua ina ndo kitu gani barua?
Ndio kwamba nimesema kwamba nimeondoka, nimechoka.
Eh? Barua ndo kitu gani barua?
Uthibitisho kwamba nimeaga.
Umethibitishwa kwamba umeaga. Sasa hajataka barua, akakupa live live na mimi nimefly sana.
Aha.
Kitimtim, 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 jamani kitimtim. Kitimtim, kitimtim mama, kitimtim jamani kitimtim.
Umefurahi wewe mnafiki kitu gani?
Mnafiki kitu gani bwana wewe mwanamke hujafundwa?
Umefurahi kitu gani? Mbona yeye ana madabwada? Mbona kamtoa wa kwanza?
Umeona?
Sasa hivi tumemtoa wa pili.
Umeona?
Mbona mimi nimemsamehe?
Kashe kuondoka hapa.
Aondoke aende wapi?
Kashe kuondoka kakuacha wewe.
Aende wapi? Nyota ya kutembea hana.
Tatizo wewe ujielewi na wala sijui hata una akili gani.
Hey, mimi eti sijielewi,
Ujielewi ndio, ungekuwa unajielewa ungekaa vizuri na mume wako, usingekuwa unarandalanda mara kaskazini mara kusini mara East Africa.
Ningekuwa sijielewi, ningeenda nchi za nje. Ningeenda nchi za watu. Haya wewe dada unajielewa, ulienda wapi? Kigoma hujafika, Mtwara hujaenda, popote hujaenda, ndege hujaikuikwea. Mimi ninajielewa ndio maana nimeondoka.
Jamani,
Wewe unajielewa una nini? Umejikalia hapa kila siku kama kibibi kichawi.
nchi za nje wanaenda hadi wagonjwa upasuaji India huko, wanapanda ndege.
Kama kibibi kichawi.
Sembuse mimi mtu mzima nikitaka hata sasa hivi naenda.
Wapi umeenda dada?
Sijaamua tu.
Kwa sababu nyota ya kusafiri huna.
Nyota ya anga sina, si ndio?
Huna.
Sasa wewe mwenye nyota ya anga na ndo kakaangu akutaki.
Hata ya majini huna. Sio kwamba hanitaki. Mimi hapa sihangaiki.
Nenda huko kahangaike na najua.
Mimi kilichoniuzi ni yeye kuanza kupanda juu. Utazani yeye hana maovu. Tumetoka kutoa ovu lake sasa hivi hapa ngicha ngicha. Anajidai anatolea mdomo. Na wewe kweli unanitolea mdomo?
Utajua mwenyewe.
Dada kigeugeu wewe, nilijua umerudi upande wangu forever for life.
Tena nakugeukia na uchawa siutaki kwako. Rasta kama mijusi. Angalia nywele zake zilivyomchomoka. Mwanamke una haya, mwanamke una stara. Wewe unatoka hapo unamwacha mumeo, mumeo amkalie nani amchunge? Ndio maana wanakuchukulia wenzako, na wakichukua sasa vitu wanavyovifanya ni zaidi yako. Wengine wamenasaba kidogo tu.
Kwa kitu gani? Kwa kitu gani?
Kwa kitu gani?
Kipi? Kipi alichokuwa nacho yule dada? Yule dada kwanza hata sio mzuri.
So mzuri mwenzako mapana 60, gugu mama, nyuma nyuma mama, kipini kipini.
Hanifikii hata kidogo. Alikuja tu hapa kwa mapa na 60. Kwa hiyo mimi sina. Mimi sina, mimi sina. Nakwambiaje ndo nimerudi hichi kisiki cha mpingo. Nitakuwa naondoka tu lakini sing'oleki, nakwambia.
Shukuru Mungu. Nakwambiaje shoga yangu?
Sing'oleki.
Shukuru Mungu wewe urefu kama kangaroo na hiyo rangi kidogo kwa mbali. Lakini huna kitu chochote cha kumfurahisha kakaangu, maana unayotaka utayapata sasa.
Mama Pili, mazegelezegele yote haya mke wangu yaendelee tu kupita. Mimi vitu vinavyoendelea mimi sitakuja kuvirudia tena, na nakiri mbele zako. Ha? Wewe ndo mke wangu kipenzi, wewe mwenyewe unafahamu. Kwa hiyo mazegele mazegele yote yanayopita haya basi na yaende. Mimi unisamee mke wangu, si unanielewa mke wangu?
Sasa mimi nina neno mume wangu. Mimi sina hata neno. Eh?
Sasa
Kwanza huyu nani siawezi huyo.
siawezi. Alileta purukushani zote hizi.
Ehe, angesema ana ujauzito wako. Mimi ningefurahi. Ningefurahi. Bana, ningemchukua yule mtoto, nikamlea, nika nini. Yaani ningemfanya kama mwanangu wa kumzaa. Maana mimi mpaka umri huu sasa hivi sina mpango wa kuzaa tena. Yule ndo angekuwa kama mwanangu wa mwisho yani. Ningemwenga enga, ningempenda. Hey.
Ushindwe!
Kwa hiyo
Ushindwe! Tena ushindwe!
Yaani unaona nitegatega tu niingie katika mfuko wako au siwe? Unanitegatega unanijaza niingie kwenye 18 zako 18 zako. Alafu yaleta kuyaleta. Ushindwe.
Sasa ungejaa kwenye 18 zangu ndo ungejua mimi nani. Nilivyokufanyia cha mtoto. Yaani nilichokufanyia cha mtoto ningekuminyaminya nikakuponda ponda wewe ungerudi kuwa mchanga. Nilikuwa nakuengaenga tu.
Hey.
Nilikuwa nakuengaenga tu nikuone utajibu nini, utafanya nini.
Hiyo mimi naijua Mama Pili. Ndio maana mimi naishi na wewe kwa timing sana.
Unajua?
Yaani naishi na wewe kwa timing kishenzi. Naishi kwa timing.
Uishi na mimi hivyo hivyo.
Kwa sababu nataka nijisafishe. Nataka niende zangu Jerusalem. Nataka nijisafishe, niende zangu Jerusalem. Niwe mpya.
Wewe mambo ya sadaka tena.
Mambo mengine yote tena mimi yani sitaki tena. Sio, umenielewa?
Wewe huyu.
Kwa mimi uwezo ukatega mtego sasa hivi, ukaniingiza katika 18. Sipendi rapsha. Kwanza nina kisukari.
Una kisukari eh?
Unajua vizuri?
Una kisukari.
Nina sukari.
Sasa mimi mwenzako sijaligi. Mimi sijali mtu ana pressure, sijali mtu ana kisukari, sijali mtu ana kichumvi. Nikiamua langu nimeamua. Mambo hayo yatakuja kutokea baadaye. Lakini ninavyotaka kulifanya langu mimi ninalifanya. Ndio nikwambie kabisa.
Tusiishi kimitego mitego. Kwa nini tunakuwa tunategana? Wewe ukiingia kwenye 18 zangu, sijui hivi na hivi na hivi, hivyo vitu vishapitwa na wakati. Tuache, tujisafishe, mimi niwe safi na wewe uwe safi.
Rudia.
Maisha yaendelee.
Rudia uone.
Sasa kaka Zunde.
Ewa.
Sasa mbona umekuwa kama mtu wa ajabu? Yaani hasira zimekujaa, eh? Yaani umeenda kumtafuta Pili unaanza kumwambia maneno ya ajabu, maneno ya kumchanganya. We kweli wa sasa hivi kutaka kumkataa Pili? Wa kuanza kumletea vikwazo sasa hivi? Wa kudai namba sijui ya kibabu?
Oh, nafikiri mimi vitu vinavyoendelea nilivipenda.
Ah.
Eh? Pili hiyo wa kuondoka hapa hii nyumba kuniachia mimi kuniandikia barua ya kijinga afu anaenda kukaa na mwanaume mwingine. Mimi kwangu kakosa nini?
Hajakosa kitu.
Alafu anakuja anajigamba, oh sisi tuenda kwenye uchaguzi, baada ya kwenye uchaguzi sijui hela sijui nini, yule dada anataka hela zake huyo nani siawezi, katoa mihela kibao akampa yule siawezi kaondoka nayo.
Mimi hata alivyokuwa ananiambia pia sio kwamba labda nimemsupport, labda nikatia nini. Sababu mimi pia nipo upande wako. Hata kama mtu amefanya hivyo kweli amekosea sana, mimi nikamwambia hapo umekosea. Lakini sasa uangalie jinsi gani unaweza kukaa na mwenzako vizuri. Hii nyumba imeshatoka kwenye vuguvugu, imeshatoka kwenye moto. Unataka tena kutia moto?
Mimi simtaki.
Eh? Usifikie huko bwana. Mimi namtaka.
Simtaki kweli nakwambia. Dharau. Uone kama dharau mimi kaka, kwani kila siku nadharaulika?
Kweli.
Mwanaume mwingine ameenda naye, na maana mwanaume kila siku huko walikopo analala chumba kimoja. Wanakula sahani moja. Mimi huko nilikuwa naishije?
Kwa dharau dharau, lakini sasa kaka inabidi bana ukae uangalie pia inakuwaje haya mambo, tusifikie huko. Familia tuijenge kwa ubora na amani na upendo. Sasa tena familia yako mwenyewe unataka kuivunja kwa mikono yako mwenyewe?
Nataka namba ya kibabu.
Eh?
Ongea na Pili. Na mimi nataka namba hicho kibabu. Muona simu iko wapi hapo?
Sikioni.
Umeiona hii?
Nimeiona eh.
Hii nataka namba ya kibabu.
Kwa hiyo unataka namba ya kibabu mimi nikutafutie. Sawa.
Sijui yuko wapi huko alipo, nje ya nchi sijui wapi. Tumpigie video call tuongee naye.
Video call tena.
Au tumfuate.
Sawa.
Unajua nini Zunde? Mimi mwanangu mimi kuna jambo naona kama yani sijapenda hata mwenyewe sipendi. Unajua Pili huyu saizi ni mtu anaongea, yani anaongea maneno mengi mpaka anaambia mwanamke kaweje huyu?
Akabadilika.
Kabadilika mwana.
Akabadilika. Na yule pale bado anachati na hicho kibabu.
Afu angalia mtoto alivyo yule. Sio mtu wa kuchat na vibabu. Lakini unakuta tena anakaa na vibabu afu anakuona yeye kama anakuona rodilofa.
Achukua mimi kolo.
Anakuona rodilofa.
Sasa mimi rodilofa mimi. Ananichukuliaje sasa mimi?
Mimi mwenyewe niko upande wako unajua.
Mimi hapa mimi na bora aondoke, kama inashindikana aondoke.
Kama vipi aondoke?
Ndio.
Mimi mwenyewe niko upande wako.
Sasa.
Haiwezekani mwanamke akawa anakuongelea, anaongea afu na kwa nini hajiamini?
Kwa nini asijiamini?
Kwa nini hajiamini?
Kwa nini asijiamini? Kwa sababu ana namba hii hapa. Mimi sina mawasiliano naye. Na mambo mengine bwana, wewe kama vipi ase?
Asepe. Mimi mwenyewe niko upande wako mwanangu. Maisha.
Mnasemaje? Eh?
Kuna hili linakuja lile, kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile, mala ho mala he mala hi mala ho mala ho mala he mala hi mala ho. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile, kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile, kitimtim mama, oh, kitimtim mama, kitimtim mama, oh, ah, kitimtim mama, oh, yeah, oh, yeah, oh, yeah, oh, yeah, kitimtim, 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 mama, kitimtim, mama, kitimtim, kitimtim, kitimtim.